Mungu ni wa ajabu bana. Kwanza akaleta William Ruto, pili ameleta confusion. Nimeona bwana, vyama zimefunguliwa, wakitoka hii mwingine alikuwa na chama ingine sijui ile Martha Karua alikuwa na chama ya green, sasa imekuwa purple na yeye peke yake ndio member. Aya, mwingine akakuja na ingine ya green, wakisimama hapo wanakaa mahindi, wamesimama tu hapo, ili sijui DCP. Mwingine pia ndio hiyo anakuamilia na ingine sijui inaitwa PNU. Hiyo Mlima Kenya imejaa vyama. Saa hii ukihesabu ziko 36. Kwa sababu confusion iko, kila mtu ni mkubwa. Jana niliona rafiki yangu Ndindi ameanza yake, amesema ako peke yake. Leo nimeona ule jamaa Mkabila Riggy G amemwambia hii chama yako ni ya ujinga, ungeingia DCP. Sisi tuko hapo tunaangalia, tunangoja mtapigana saa ngapi bwana? Hii ni raha, kwa sababu for the first time in the history of this country is that there is confusion. Kule wacha kuendelea kukuwa na hiyo confusion bwana, kwa sababu hawajui agenda. Agenda yao ni kusema William Ruto nyumbani. Agenda tu ati William Ruto nyumbani. Ukiuliza hii barabara itajengwa namna gani, William Ruto nyumbani. Ukiuliza hii nini nini, kila saa. Na sisi tunawaambia hata William Ruto ni mtoto ya mtu bwana, hata yeye amezaliwa na mama kama wengine, hata yeye anatosha. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Hebu nione wale wanasema William Ruto two term. Hebu nione wale wanasema, mumesema tulete William Ruto hapa, tumulete hapa juu ya hiyo barabara. Mumesema tumulete hapa.